Buying anything, bwana.
Na mmenyamaza kweli. Hamna senti nini?
Hatuna pesa. Hatuna pesa, bwana.
Hamna pesa bwana, imeisha. So tuanze na kwenye fununu za uhamisho barani Ulaya, tuanze na huyu jamaa atakuwa anakuja hapa wa Ivory Coast, Seko Fofana amesajiliwa rasmi na klabu ya Al Ettifaq ambayo inanolewa na mchezaji wa zamani wa Liverpool Steven Gerrard.
Eh?
So huyu jamaa wa Ivory Coast amekusha nunuliwa na Steven Gerrard pale Urabuni Rodi Saudi Pro. Of course amekuwa na good form kwenye timu yake ya Ivory Coast na amekuwa akizungumza zaidi. Mwingine ni kuhusiana na Gabriel Paulista amekwisha jiunga na klabu ya Atletico Madrid ya Uhispania kutoka klabu ya Valencia baada ya kukatisha mkataba wake na klabu hiyo ambayo ya Valencia. So Paulista hatimaye amekwisha jiunga na klabu ya Atletico Madrid. Bila shaka Diego Simeone anajaribu kutengeneza kikosi chake akielekea kwenye klabu bingwa barani Ulaya. UEFA inarudi mwezi wa pili. So ni hivyo.
This month.
Yeah.
We are already in February. Come, ama?
You're already yeah, no, this is 31st.
Leo ni 31st.
Yeah, 31st. Omera yawa. Alafu sasa hapa It's tomorrow bwana.
It's tomorrow, bwana.
Paris St-Germain wanafikiria kumnunua ama kununua mchezaji Marcus Rashford. Sasa hapo ndio gumzo zaidi.
Yeah, they should buy him. Rashford is not doing a lot for Manchester United right now.
So should he leave?
Yeah, he's not helping in Manchester United.
So nafaa atoke.
I don't know whether he want, whether why Paris, the French league wants him or why Paris St-Germain wants him. But I think he was very promising. But I don't know what happened, man.
Injuries nini, misukosuko kwenye klabu.
Rashford and then problems at Old Trafford. Old Trafford is a team right now with a lot of problems.
Alright, mwenye yuko hapo ni kuhusiana na Armando sana kumsaini mchezaji Armando Broja. Is he worth that?
Ni wao walikuwa wanataka.
Yeah.
Chelsea is the one that